Kigoma mmezidi kunitibua kwa sababu last time mlinitibua nikatoa maagizo, narudi tena hakuna hata ile nafuu, mnatonesha kidonda tena juu ya kidonda kingine, kitu ambacho hatuwezi kwenda kwa staili hiyo. Nadhani tukianza kuwajibishana, na hii ni salamu kwa nchi nzima, kote nitakakopita ambako tumetoa maelekezo alafu hawajakamilisha, kwa sababu tulipita ziara, tulikwenda mikoa karibu yote, halmashauri nyingi, tukatoa maagizo, na hata ambako hatukufika tulielekeza, tukatoa deadline. Kokote tutakakokuta hawajakamilisha, huyo mkuu wa idara husika na mteule wa eneo husika wajiandae kupisha nafasi zile, waingie wale wanaoweza kufanya kazi hiyo. Kwa sababu hiyo basi, kwa sababu maagizo tulishatoa kwa maandishi, tulishatoa katika vikao vya ziara tulizofanya, kuanzia sasa yule afisa ardhi mteule ambaye alikuwa anashikilia dhamana hiyo, nadhani uteule wake unakoma kwa sababu ya kutozingatia maagizo tunayoyatoa. Alafu mkuu wa idara manispaa, ukuu wake wa idara unakoma, mkurugenzi tafuta mwingine kwa sababu hatuwezi kuendelea kubembelezana. Mkuu wa idara wa halmashauri ya Kigoma naye ukuu wake wa idara unakoma. Tupate watumishi walio tayari kwenda na kasi. Hatuwezi kubembelezana. Huwezi kuwa na bajeti ya milioni 79 alafu nusu mwaka umekusanya hata milioni 10 haifiki, una relax, una madeni zaidi ya milioni 600 yako nje yamekaa tu hayakusanywi. Una bajeti ya bilioni 1.1 mpaka leo umekusanya milioni 300 na una madeni nje zaidi ya bilioni 3. Umekaa, tunaridhika kwamba tuna mtu anafanya kazi hiyo. Tutaendelea kuwajibishana katika hili mpaka pale ambapo tutakapokwenda na kasi sawa sawa. Nimeambiwa bwana Misu nani anaitwa? Bwana Misusi, uteule wake huo utakoma, wataleta mtu mwingine, watateua mwingine. Brown Nzuki, ukuu wake wa idara una seize, watafute mtu mwingine. Na Emmanuel Magembe, ukuu wa idara unakoma. Mtabaki kuwa watumishi wa kawaida. Tupate watu walio tayari kufanya kazi ambazo tumekasimiwa.